Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ali zake na maswahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Al-Mujtahidu iko pale pale kwa kuwakumbusha yale ambao Waislamu wamesahau, kwa sababu kukumbushana kwetu ni wajibu kwa Waislamu kukumbushana. Lazima tunakumbusha masuala mbalimbali ya dini kwa yule ambaye alikuwa ameshasahau ama yule ambaye hajasahau. Ukumbusho jamani, ni lazima kwa sisi Waislamu kukumbushana, kwa sababu wengi sana wamejikita kwenye mambo mbalimbali ya dunia, afu wakaacha mambo sana ya ibada ya Allah. Tukachukua fursa hii ili tuwakumbushe watu kuhusu ibada ya Allah, kwa sababu Allah anatakikana aabudiwe. Allah anatakikana tumfanyie maibada mbalimbali ili siku moja tukarisi pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumeshakumbusha kwenye masomo mengi mengi hapo mbele ya kuhusu ibada, na tutajikita sana kuhusu ibada ya Allah kwa sababu ndo hii ibada ya swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Kiislamu, na ni faradhi, imefaradhishwa. Na kitu kikishaitwa faradhi kwenye lugha, yani ni lazima, ni lazima tufanye hii ibada. Ni ibada kubwa katika dini yetu, lazima watu waifanye vitakavyo, kuacha na shughuli zetu, kuacha na mambo yetu mbalimbali, lakini tumkumbuke Allah, tukumbuke kama kiama kipo kitatukwepesha sisi na kiama ni amali njema tukazozifanya, hususan ibada za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni tu tukumbushane kuhusu ibada ya Allah ya swala, tuache mambo yetu, tuache michezo, tuifanye ibada vifuatavyo. Hivi watu wengi leo hata madrasa wanakwepa. Peleka mtoto madrasa ili apate elimu ya Allah. Wewe mwenyewe soma hata na utu uzima, angalau uhifadhi dini yako, ujue mambo mbalimbali ya dini yako. Lakini mambo ya dunia yanatukumba ndugu zangu Waislamu, na si vyema sana kwa Muislamu yeyote yule kukosa kujua mambo ya dini yake, hususan ibada ya swala ya kumkutanisha yeye na Mola wake, yeye azungumze na Mola wake, mtu atoe mahitaji kwa Mola wake ni swala. Bila swala hauna mahitaji yote utakayotoa kwa Mola wako. Swali kisha toa mahitaji kwa Mola wako, dua, toa mahitaji yako kwa Mola wako, Mola wako atakusikia jamani. Ibada ya swala tunaendelea kuifunza ibada ya swala kwa sababu hii ibada ni ibada kubwa sana ndugu zanguni. Tuitekeleze na vipengele vyake vyote vilivyomo, kwa sababu swala kama swala ina vipengele vyake, na hivyo vipengele vyake hivyo vinatakikana vitekelezwe ndugu zanguni. Katika swala ukiacha kipengele kimoja, swala yako ina mashaka. Ni lazima hivi vipengele hivi lazima vitekelezwe. Ukitekeleza vipengele vya swala, basi najua na uhakika Mola Muumba mbingu wa ardhi atapokea swala yako bila mashaka. Lakini ukiswali swala zako kwa wasiwasi, na swali unaswali kwa wasiwasi, hauna taaluma yoyote ya swala. Ni kweli unaweza kuwa wewe bado ni Muslim, haujafunzwa chochote kile katika dini ya Uislamu. Lazima swala yako Mwenyezi Mungu anapokea swala ya mtu hajui chochote kile anachokifanya. Lakini kama wewe umeshakuwa katika miaka katika Uislamu, hautaki kufuata elimu ya dini, mambo yako yote kwenye dini itakuwa ina shida. Na ndio kwa maana hii channel ya Al-Mujtahid inakuja kuwakumbusha Waislamu, ili Waislamu wakumbuke yale ambao walikuwa wameshayasahau, kwa sababu watu wengi wanasahau vitu vingi sana vya dini, wanafuata mambo yao. Ndugu zangu, tusifichane, Hii ni dini, kuficha ni kuozesha mambo. Kwa hiyo ni lazima tufanye ibada kwa kufata zile sharti za ibada ya Allah. Ukiwa unafanya hujui, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa hilo ambayo unalifanya ulijui. Lakini kama unajua na unafanya kwa kusudi, ibada yako haitakuwa makubuli. Sasa kwa nini ufanye ibada ambayo ina mashaka? Kwa nini usifate maustazi na mashehe ili wakufundishe kidogo kuhusu ibada? Kwa sababu hauwezi fanya chochote bila ibada. Jamaa, tusidanganyani, ibada ya swala ni jambo liko la mbele sana katika dini ya Kiislamu. Lazima kila mtu atekeleze ibada ya swala kwa muda maalumu, sio unaenda kuswali kwa muda wako. Kutekeleza ibada ya swala lazima utekeleze na vikorokoro vyake vyote. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tutajifunza vitu fulani vyenye kuwa ndani ya swala vinatakiwa wewe uvifanye ukiwa ndani ya swala yako ili ikamilike vizuri vizuri. Leo tutajifunza nguzo za swala. Nguzo za swala, kitu kikishaitwa nguzo, yani ni kitu kinakamilisha kile kitu, kinasimamisha kile kitu kiwe sawa, ndo nguzo. Leo tutajifunza nguzo za swala ni 18. Nguzo za swala ni 18. Ya kwanza kabisa ni nia. Wewe uweke nia yako, mimi leo naenda kuswali. Leo mimi naenda kumtaja Mwenyezi Mungu katika ibada ya swala. Nia yako ya kile kitu ambacho kifanya, nia ya swala. Nguzo ya kwanza ni nia. Ya pili ni takbirat ihram. Ukiweka nia, cha kufuatia ni takbira. Tatu, kusoma surati Fatiha kuanzia bismillah mpaka wala dhalina. Kuanzia bismillah mpaka wala dhalina. Ukiacha aya moja kwenye hizo aya za surati Fatiha, swala yako jamani ina mashaka. Tatu, kurukuu. Cha nne, kurukuu. Cha nne, kurukuu. Tano, kujituliza katika kurukuu. Yaani mtu kama anarukuu, huyo mtu ni lazima ajitulize katika kurukuu. Sita, kujituliza kusimama katika kurukuu. Cha sita ni kujituliza kusimama katika kurukuu. Ndio cha sita ile. Mtu akishakuwa anasali anasimama, lazima ajitulize katika kurukuu. Saba, kujituliza katika itidali. Yaani katika itidali yako ni lazima ujitulize. Nane, kusujudu. Tisa, kujituliza katika sijida. Kwenye sijida jamani, ni lazima watu wajitulize pale, kwa sababu pale kuna maneno fulani ambayo inasemwa pale katika sijida, ni lazima watu wajitulize pale. 10, kukaa katika sijida mbili. Yaani katika sijida mbili ile lazima ukae kidogo. 11, kujituliza katika kikao cha kati ya sijida mbili. Katika sijida mbili na yenyewe ni lazima pale Muislamu kwenye ibada yake ajitulize. 13, kujituliza katika sijida ya pili. 14, kukaa atayatu. 15, kusoma atayatu. 16, kumswalia na kumtakia rehma Mtume. 17, kutoa salamu. 18, kuswali kwa kufuata utaratibu huu. Yaani hapo ndugu zanguni utakuwa Umekamilisha swala yako ukifata hizi sharti 18 hizi za nguzo, hizi nguzo 18 za swala ukizikamilisha vilivyo, ndugu yangu Muislamu, nina uhakika swala yako itakuwa haina mashaka ndani yake. Na hivi vyote ndugu zangu, hivi vyote vinapatikana madrasa. Tuwatume watoto madrasa, na si wenyewe kama ujui, mfate ustazi wako ambaye anakusalisha, hata kuelekeza mambo mbalimbali ya dini. Hii dini ambayo tunayo hii ya Kiislamu haitaki ujinga jamani. Inataka kila Muislamu wote haelewe lolote la dini. Ukiuliza swali Muislamu jibu kwa haraka. Ukiulizwa hiki jibu kwa haraka. Unajua kuswali Muislamu unajua. Kwa hiyo ndugu zanguni, na waombeni sana tufate ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujifunze ili siku moja tukaepukane na pepo. Pepo ni nzuri kwa yule mtu ambaye alikuwa anafanya matendo mema, ndo atarithi pepo ya Allah. Na moto wa jahannama unawekewa makafiri. Ndugu zangu Waislamu, tuepukane na moto wa jahannama. Dunia hii inapita, dunia hii si lolote. Twende madrasa tukajifunze maneno. Na hii Al-Mujtahidu inakuja kuwakumbusha wale watu ambao watazidi kuifuatilia kwenye mtandao na kwenye chaneli yao. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi leo, nikiishia hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.